Serikali inaenda kufanya taratibu za kufanya mapitio ya mfumo wa haki jinai nchini kuhakikisha kwamba mashauri yote ya jinai katika ngazi ya uchunguzi na masuala ya upelelezi na uendeshaji wa mashtaka, utoaji wa ushahidi pamoja na mashauri yanavyosikilizwa uweze kuboreshwa na kupatiwa ufumbuzi kwa haraka, na wizara pamoja na wadau wote katika mfumo wa haki jinai nchini wanashirikiana. Lakini wewe kama mwananchi, wewe kama raia una wajibu kuhakikisha kwamba unalinda haki za mtu mwingine. Kwa namna pekee tunachukua nafasi hii kuwapongeza kituo chetu cha huduma za kisheria na haki za binadamu kwa kutimiza miaka 27 tangu kuasisiwa kwake mwaka 1995, ambapo katika maadhimisho haya waliamua kufanya shughuli zenye mahusiano na jamii moja kwa moja, kwenda kugusa jamii moja kwa moja ili kuweza kupata matokeo katika kutekeleza sheria ya huduma msaada wa sheria ya mwaka 2017 ambayo imetekelezwa. Na sasa kama serikali tunarudi pamoja na wadau kuifanyia tathmini ni namna gani bora itaweza na imeweza kufikia wananchi ili waweze kufurahia kuwa raia wa nchi yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya shughuli hizo ni utoaji wa huduma za msaada wa sheria ambazo zimefanyika bila malipo yoyote. Nimearifiwa sana kwamba mmeweza kufanya katika mkoa wa Rukwa, Arusha na Singida, na nichukue na fursa hii kuipongeza tena shirika letu hili kwa kufanya kazi kwa karibu na wananchi bila kuchoka. Sisi kama wizara tunajua mchango wenu katika sekta ya sheria na tunatambua, na niseme tu kwamba kwa kupitia ofisi zetu za mikoa, Mheshimiwa Rais ametoa garantii kwa niaba ya mkuu wa mkoa na serikali yote ya mkoa kwamba ushirikiano utakuwa karibu zaidi, lakini tunayo mengi ya kufanya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ili kwa changamoto ambazo tumekabiliana nazo ambazo tumeziona katika juma hili za kutoa huduma za msaada wa sheria ziweze kutatuliwa wote kwa pamoja, kwa mashirikiano ya juu, wananchi waweze kutolewa kero zao hizo na waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, nimetaarifiwa kuwa maeneo yaliyohusika katika msaada wa sheria ni pamoja na madai, masuala ya mirathi, matunzo ya watoto, jinai pamoja na mashauri ya ardhi. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wananchi wa mkoa wetu wa Njombe kwa kujitokeza kuweza kuwasilisha malalamiko yenu kwa maafisa wa kituo cha sheria na msaada wa kisheria waliokuwa wakitoa huduma hizi. Tuna imani kwamba kama wizara changamoto ambazo zimewasilishwa zimepatiwa ufumbuzi wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na zile ambazo hazikuweza kupata ufumbuzi papo kwa hapo zitaendelea kushughulikiwa ili wananchi waone matunda ya kazi yenu njema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia tarehe 19 Septemba tulianza kutoa msaada wa kisheria mkoani hapa na pia tulifanya katika halmashauri ya Njombe mji na Makambako, na leo tunahitimisha rasmi utoaji wa msaada wa kisheria. Lakini pia pamoja na hayo, sambamba na hayo, tulitoa msaada wa kisheria katika mikoa ya Singida, Katavi na Rukwa pamoja na Singida vijijini, Sumbawanga na Mpanda. Kwa hiyo sio hapa tu, tulifanya na hizo wilaya zingine, na leo pia watahitimisha huko kwenye hizo wilaya zingine katika mikoa hiyo ya Singida, Katavi na Rukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuzinduliwa kwa huduma hizi, jumla ya wananchi 796 hiyo mpaka jana wamehudumiwa moja kwa moja na mawakili wa kituo, ambapo kati ya hao wanaume ni asilimia 61 na wanawake asilimia 39. Migogoro iliyopokelewa ni kama ifuatavyo. Migogoro ya ardhi ilikuwa migogoro 384, migogoro ya matunzo ya watoto na ndoa ilikuwa 109, migogoro ya mirathi 57, migogoro ya ajira na kazi 46, migogoro ya madai mengine ilikuwa 47 na kesi za jinai zilikuwa 39. Katika migogoro yote hii, migogoro ya ardhi ilikuwa asilimia 48, Na vyanzo vikiwa uuzaji holela wa ardhi inayochochea migogoro na visasi na kudhulumiana, uvamizi wa maeneo, maeneo kutwaliwa na kutolipwa fidia au fidia ndogo, na mengine inatokana na migogoro ya mirathi ambayo imeonekana watu wengi hawana utamaduni wa kufungua mirathi au kuandika wosia. Vile vile migogoro mingine ya ardhi inachochewa na uelewa mdogo wa sheria ya marekebisho namba 3 ya mwaka 2021 na hivyo kufanya maamuzi mengi kutolewa kinyume na sheria.
Mie.